Ni masaa machache tu yamebaki ile siku ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiria, wapenda soka na wapenda michezo kiujumla, kushuhudia dabi moja kubwa sana ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kariakoo Derby ni mnyama Simba Sports Club dhidi ya wananchi Yanga Afrika, ambayo inategemewa kuchezwa katika dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, siku ya Jumapili. Ni wazi sasa moja kati ya dabi iliyobeba ushindani na bato la kuvuja damu kwa sasa ni moja, ni Kariakoo Derby. Unaweza ukawa bingwa wa kutabiri matokeo, lakini hapa bwana, ukuta wako lazima utagonga mwamba. Kutabiri mechi hii ni kama vile unajitumbukiza katika shimo ili uweze kujifukia mwenyewe. Timu hizi kwa sasa kila moja ipo katika ari nzuri, tukizungumzia hasa kwenye yale mashindano ya kimataifa, nikizungumzia Champions League pamoja na kombe la shirikisho. Jambo kubwa katika dabi ya kesho ya tarehe 16 ni kwamba ikitokea vijana hawa wa Jangwani, nazungumzia Yanga Afrika, wakiweza kukusanya pointi zote tatu, nielewe namaanisha akiweza kumfunga mnyama kesho, wao watakuwa wamebakiza pointi moja tu ili wanyakue tena ubingwa mara ya pili mfululizo. Wakati wao wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club watakuwa wamefufua tena matumaini yale ya kuwania ubingwa ama taji hili, lakini pia kiu ya misimu mitatu ya bila kumpasua mtani wake Simba ataweza kuikata siku ya kesho endapo tu ataweza kufumania nyavu na kuondoka na ushindi wa pointi tatu hapo siku ya kesho. Kwa kutamka huwa ni rahisi sana, ila usisahau kutakuwa na bato nyingi sana ambalo watu wengi wapenda soka wanalitegemea kuliona. Tukizungumzia mfano ile bato ya Inonga na Mayele, ile Kongo bato, pamoja na huyu Khalid Aucho na Muzamiru Yasin, nikizungumzia pale center midfield. Watu hawa wamekuwa wazuri sana hivi karibuni, lakini katika rekodi za hivi karibuni Yanga amekuwa ni mbabe, kwani Simba ilimfunga Yanga mara ya mwisho tarehe 25 Julai ya mwaka 2021 katika kombe la Azam Sports Federation Cup kule Kigoma. Unaweza ukawaza nani ataondoka na ubingwa hapo kesho? Hiyo ni juu yako wewe mwanasoka kutabiri. Lakini leo nakukumbusha matukio makubwa manne ama matokeo makubwa manne ambayo mpaka sasa mioyo ya mashabiki wengi wanaishi nayo. Wapo wanaoishi katika furaha na wapo wanaoishi katika huzuni, lakini wengi ama almost wote, karibia wote, wanaona kama vile ndio mechi ya kisasi, yani wanaenda kumalizana. Namba moja ni mwaka 2012. Ilikuwa ni mechi ya nani mtani jembe katika nyasi za Benjamin William kwa Mkapa. Bwana, hapa ni mtu alikula mkono, ilikuwa ni 5-0. Unaelewa? Lakini hii mechi bwana, Yanga alifungwa goli 5-0. Emmanuel Arnold Okwi aliingia kambani dakika ya kwanza tu ya mchezo, lakini alitakata sana katika dabi hii. Lakini yule Patrick Mafisango ambaye kwa sasa ni marehemu, na yeye anakumbuka sana hapa, hiki kisasi mpaka sasa bado hakijalipwa. Nawaza tu, je, unawaza kama mimi? Namba mbili bwana, namba mbili ni Yanga dhidi ya Simba Sports Club, mechi iliyoisha kwa sare ya mabao 1-1. Hapa bwana, viti 200 vilivunjwa na mashabiki wa Simba Sports Club, lakini mabao ya Hamisi Tambwe pamoja na lile goli machachari kabisa la Kichuya Kona ndiyo yaliyomaliza dakika 90 kwa matokeo haya. Hamisi Tambwe aling'aa sana hii mechi, ilikuwa ya utata baada ya lile goli lake kuwa na ukakasi wa mpira kumgonga mkononi kabla ya kuingia nyavuni, na hatimaye mashabiki kupata hasira na kung'oa na kuharibu viti licha ya mechi kuisha kwa sare ya mabao 1-1. Dakika 86 Kichuya aliinua upya matumaini na furaha za wanasimba kwa kupachika goli maridadi ambayo sidhani mpaka sasa hivi kwa hapa Tanzania kama limeshakuja kufungwa. Hakika Shiza Ramadhani Kichuya ana historia yake katika mechi hii na jina la Kichuya halitaondoka midomoni kwa mashabiki wa Yanga.
Unajua raha ya kufunga goli ambapo mpira unautoa kwenye engo, na maanisha kule kabisa kwenye engo, kuingia moja kwa moja kwenye nyavu. Nenda kamuulize Kichuya. Namba 3 ni Vodacom Premier League iliyochezwa tarehe 4 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2020. Hapa bwana, mpira uliisha tena kwa sare ya mabao 2-2. Bwana, hapa katikati pale ya dimba alikuwa ni mwanadada Jonesia Rukyaa ambaye aliamua mbugi ngumu kweli kweli. Sio rahisi kuamua mechi za dabi, lakini huyu mwanadada aliperform vizuri sana katika mechi hii, lazima tumsifie. Lakini hapa bwana, mnyama alitangulia kufunga goli 2, si akajua mziki umekwisha, kumbe kuna rumba linakuja, lilikuwa kule kwenye foleni ya uhasibu ikiwa linaelekea taratibu katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya Meddie Kagere kupiga penati ya goli moja la kuongoza na hatimaye Deo Kanda akachukua asisti kutoka kwa mfungaji yule yule wa goli la kwanza la penati Meddie Kagere, kisigino moja matatari na kupigilia pumzi ya moto kwa wananchi Yanga. Mambo yalikuja kubadilika ndani ya dakika 48 na baada ya dakika 52 goli la Mapinduzi Balama aliyofungua msumali wa moto kweli kweli, shuti kali kurudisha matumaini kwa Yanga, na bao dakika 52 la Baka kumaliza na kichwa kusawazisha dakika ya 52 na mechi kuisha sare ya 2-2. Unaambiwa bwana, usijisifu sana, unaambiwa nenda umsifu na anayekukimbiza, na usijitapi kabla hujafika mwisho wa safari. Ilikuwa ni maumivu kwa Simba baada ya kuongoza mabao mawili na baadaye mbugi kugeuka. Unawaza nini? Mimi sijui unachowaza. Lakini twende tukaone na nafasi ya nne. Nafasi ya nne ilikuwa ni ngao ya jamii. Hii ni ya juzi tu hapa, tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Hii mechi bwana, mnyama alikufa goli 2-1. Namaanisha Yanga alishinda goli 2 na Simba kuondoka na goli 1. Hii inacheza na jina la mfalme mmoja tu kutoka Kongo aliyeweka makazi yake Jangwani, anaitwa Fiston Kalala Mayele. Hakika miaka ya hivi karibuni mashabiki wengi wa Simba hawataki kabisa kulisikia hili jina baada ya kuwaumiza sana kwenye ngao ya jamii ya mechi ya pili mfululizo, licha ya kutangulia kwa goli la kuombea mkopo aliyofunga kijana kutoka Senegali Pape Ousmane Sakho. Usisahau kwamba kijana huyu ana tuzo yake ya goli bora la kombe la shirikisho aliyoweka acrobatic moja machachari sana dhidi ya ASEC Mimosas. Sakho alipokea assist maridadi kwa kiungo cha mboga. Nikizungumza kiungo cha mboga, nazungumzia kiungo cha pilau pia, biriani na msosi wowote ule ambao ukiweka lazima ladha ya chakula haitopotea. Huyu bwana ni raia wa Zambia, anaitwa Clatous Chota Chama, lakini haikumfanya mkongo yule kuingia kambani mara mbili na kufanya wananchi watakate katika dabi hiyo kwa kupiga magoli mawili ya comeback, ambao mashabiki baada ya hapo walianza kuondoka mdogo mdogo. Nazungumzia mashabiki wa Simba. Hatimaye walibaki wenyewe walioshinda mechi yao wakapokea kombe lao ya ngao ya jamii. Hebu tuone video kidogo ya mashindano haya.